Asubuhi katika majengo ya mahakama ya upeo, Wakili Philip Murgor alikikalia kiti kimoto kuhojiwa katika nafasi ya jaji mkuu.
Senior Counsel, did you say that the situation is different now because we do not have a Chief Justice?
I said as long as it is not a Chief Justice, the situation may not change. And I am not saying that the acting Chief Justice is not doing her best. I am simply saying it is not the same as having a Chief Justice.
Murgor alionana ana kwa ana na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye sasa anahudumu kama kaimu jaji mkuu.
Is it Senior Counsel's considered opinion that then for these last 4, now almost 5 months, there's been a vacuum in the judiciary?
It is not an opinion, it is a fact. There is no substantive Chief Justice in office.
No, the question is vacuum, vacuum. Has there been a vacuum?
I have not done a survey to ascertain what it is that would be described as a vacuum. I will only say I go by what is current and available to me, and I go by what I have read very carefully in the memorandum of the KMJA.
Kulingana na Murgor, anaheshimu afisi ya naibu jaji mkuu, lakini sio ile ya kaimu jaji mkuu.
I think the law is quite clear, the Constitution is quite clear. The acting Chief Justice shall do as much as they can while awaiting the appointment of a substantive Chief Justice.
Na kauli yake ya mwisho, Murgor aliliambia jopo la JSC kuendesha zoezi kwa njia ya haki na usawa bila kumtonesha kidonda mwaniaji wote katika nafasi hiyo ya jaji mkuu. Murgor amefunga siku ya tano ya mahojiano hayo, huku ukurasa mwingine wa mahojiano ukitarajiwa kufunguliwa juma lijalo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.